Na ukitaka kujua thamani ya bao la asubuhi, waulize wanandoa au wapenzi wanaoishi pamoja, watakwambia utamu na thamani ya bao la asubuhi.
Vipi? Mbona unanitazama kiasi hicho?
Nakukera?
Hapana, ila si kawaida yako kunitazama kwa muda mrefu kiasi hicho.
Ukiona mlafi amekula mpaka anakitazama chakula, jua amesaza.
Kwa unataka kuniambia leo nimekufikisha utakako?
Dereva una mbwembwe wewe, nusu unipitishe kituo.
Nazi haijaliwa na mwezi na umejua kuikuna, na kwa jinsi mchicha ulivyokolea nazi nikajikuta nakomba mboga na acha ugali.
We kweli?
Ya, amini, umejua kunifurahisha.
Akili yangu kisizi, akili yangu kilewa bwana, akili yangu kisizi.
Kwa hiyo
Mimi naweka kituo hapa.
sungemaliza hata ile chochoro tu.
Unajua macho ya watu mengi saizi. Alafu natambua fika mazingira yangu hayaruhusu.
Sawa.
Oh, kaka wewe.
Oh, dada huyo.
Niambie. Vipi, mbona umependeza hivyo?
Ndio nataka nitoke nielekee kazini.
Nimekuandalia chai mpaka imepoa.
Usijali dada, nitaenda kunywa kwa mama Shipapi pale.
We na ya safari njema.
Mi kuna jambo nataka tuongee dada.
Jambo gani hilo kakaangu?
Dada, kusema za kweli mimi nimeamua bora nitafute chumba. Kwa sababu naona kama nawaboa hivi. Kuna muda narudi usiku sana. Alafu haipendezi. Naona nasumbua wewe na shemeji.
Ndonga mdogo wangu, unachokiongea unakimaanisha ama?
Sio kwa ubaya dada, lakini nimeamua tu kutafuta chumba. Alafu isitoshe mimi umri wangu sio kukaa hapa dada.
Ndonga mdogo wangu, hivi unaelewa maisha ya sasa jinsi yanavyoelekea? Unajua maisha ni magumu kwa mtaani. Leo hii unasema unatoka unaenda kupanga. Hapa nyumbani unachokosa ni kitu gani?
Dada, sio kwa ubaya, ila naona kabisa na wanyima nafasi, na hata kimaadili yetu ya Kitanzania naona kama nayakosea. Narudi usiku na wagongea hodi kipindi umepumzika na shemeji, naona haipendezi, na ndio maana nikaamua bora nitafute chumba.
Nashindwa hata nikujibu nini. Ila hebu nenda kwanza uniachie muda ni discuss hili swala na shemeji yako.
Sawa dada, asubuhi njema.
Safari njema. Ana lolote, si ajabu huko kashapata vijana mke vinamchuna chuna, vijana mke vina maadili aje kuletea shida hapa nyumbani kwangu. Kuhusu hili hapana, kwa mimi sijajua shemeji yake. Yaani bado kijana mdogo lakini anataka tu ghafla tu ndo kwanza mjini ana miezi 6 leo hii tena kurupu akapange huko. Kuna kitu. Karibu Furaha.
Asante dada.
Leta habari, vipi biashara saluni inaendeleaje?
Ofisini namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani biashara sasa hivi imekuwa ni ya moto. Akitoka mteja huyu anaingia mteja huyu. Yaani hadi raha.
We. Vipi kuhusu vile vifaa nilivyovileta?
Ile bodrai mpya ni nzuri.
We.
Yaani iko vizuri, tofauti na ile ya zamani. Inakausha vizuri, halafu hata ile umeme mwingi.
Na ndio maana nikachukua ile kampuni kwa sababu iko standard.
Chaguo lako lilikuwa sahihi.
Halafu Furaha, nilikuwa nahitaji unishauri jambo moja au nikwambie jambo moja japo ni mambo ya kifamilia. Ila nimekuona wewe unaweza ukanisaidia kimawazo kwa sababu ni mdogo wangu wa muda. Kuhusu mdogo wangu NDONGA, ananistaajabisha sana. Yeye huko ni mgeni, hana ule wenyeji kivile. Isitoshe, shemeji yake kamfungulia biashara, lakini hesabu zake hazieleweki. Isitoshe, anakuja ananiambia, dada, nimeshatafuta chumba, nimepata, nahitaji nitoke nikaanzishe maisha yangu. Ni jambo la kunistaajabisha.
Lakini hapo madam, mimi sioni kama kuna tatizo. Hapo kwenye hesabu mimi naona yeye ni bado kwenye biashara. Ndio kwanza anaanza. Kwa lazima hesabu ziumbe. Lakini swala la yeye kwenda kupanga yuko sahihi. Unajua dada, sisi vijana wa sasa hivi tukishafika miaka 20, 21 kuendelea kukaa nyumbani tunaona ni uzembe. Ndio maana yeye ameamua kutoka nyumbani na kwenda kupanga.
Furaha, mdogo wangu kumbuka hana wenyeji huo. Kwa hiyo unataka kuniambia yuko sahihi?
Ndiyo, mimi naona yuko sahihi. Ni bora ungemruhusu ili akatafute changamoto nyingine.
Hapana. Aliko sawa kiupande wangu. Kwa sababu sijaliafiki hilo jambo. Na ni ghafla, sielewi mdogo wangu amepatwa na nini.
Unajua nini? Unampenda sana mdogo wako na unapenda uwe naye karibu. Ndio maana unaona iko kitu hakiko sahihi, lakini yuko sawa tu.
Okay, tuachane na hayo. Vipi masuala ya huko saloni, hesabu yangu inakujaje?
Hesabu ziko sawa. Ziko sawa, ila yule mteja wa juzi alikuja kuchukua ile shela amesema atakutumia hela kwenye akaunti yako ya benki.
Ila tutarajie wiki hii tuna special order, maharusi na matroni wake. Kwa nakuamini kuhusu hilo huwezi kuniangusha mdogo wangu.
Oh, mambo mrembo.
Poa. Tayari ushapata gari?
Gari? Gari gani?
Au umegaili kuhama?
Weka kuambia nani?
Walimwengu, unafikiri dunia ina siri basi? Au ndo ushapata kichenchede?
Tatizo lako Furaha ueleweki. Mbona mimi nimejitoa mara kadhaa kwa sababu yako, ila umekuwa kama kicheche. Mara ingilia huku, ingilia huku, tokee kule, au kae kwenye mfumo.
Sio kwamba sieleweki. Tatizo lako wewe unyoshi mwandiko.
Una maana gani?
Changamka uchangamkiwe. NDONGA, nakusikiliza. Unajua nimeacha wateja ofisini wananisubiria mimi.
Lakini si nilikuwa nataka nitoke na wewe jamani.
Tutoke? Twende wapi? Mjua mkali wote huu.
Mimi nataka tukafanye mapenzi bwana.
Mbona ghafla hivyo? Maana hata chafya haiwagi hivyo.
Lakini huyu si mpenzi wangu.
NDONGA, mtu mwenye haki ya kula tunda langu muda wote anaojisikia yeye ni mume wangu tu. Kwa boyfriend ni lazima niandae.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Endelea kunivumilia. Siku nikiwa free nitakucheck.
Kiwa free. Ngoja ngoja umiza matumbo bwana.
Mvumilivu hula mbivu pia. Ila kama una haraka unaweza kunitafutia shilingi 50,000. Imradi niache ofisini kama pesa ya hesabu. Alafu sasa hiyo siku tunaenda tuna enjoy mpaka.
50,000.
NDONGA, are you serious? Almost one week unakuja kunipa pesa kama hii?
Dada, kiukweli wiki hii ni ngumu sana pale kazini. Ila leo mauzo yake kidogo afadhali. Kwa na imani kuanzia leo mpaka siku zijazo mauzo yatakuwa vizuri.
Mauzo yatakuwa mazuri eh? Jana nimepita ofisini na kuna baadhi ya vitu nimeona kabisa vina utofauti, vimepungua. Mchele kama viroba vitatu havipo. Kwenye shelfu kule hakuna vitu, vimepungua kabisa. Why? Unaonga?
Hapana dada. Ila kuna watu pale wanakuja kukopa na wajanirejeshea hela yangu. Kwa hiyo wakinirejeshea dada, nitakukabidhi hela yako. Wallahi tena.
NDONGA, sihitaji masiara katika biashara. Sihitaji matani katika biashara. Na hii hela utailipia kabla ya hela ya hesabu ya wiki ijayo. Make sure naipata pesa yangu kwa wakati. Tumeelewana? Pumbavu mkubwa wewe.
Akili yangu ina shida, akili yangu ina matatizo, akili yangu jamani, akili yangu wewe, akili yangu ina
Halo. Poa mzima. Kwa nini kutumia kwa namba gani? Jina natoka nani? Mbona la kiume? Okay, sawa.
Karibuni sana Tuko Tech Future Base Accessories. Tunauza flash, memory card, hard chaji za simu, chaji za sola, chaji za gari, cover za simu. Tunaweka glass protectors. Tuna fundi wa simu waliobobea katika kazi hizi za utengenezaji wa simu.
akili, Kili, oh akili, kili, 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 akili, kili, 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 akili.
Usitaki kuniambia kwamba hii kiboko yao.
Hii ni kiboko ya wala nauli, tiba ya mabubu wasiojua kulia, hata ukichapa na bakora ya ukubwa gani. Hiyo ndo dawa yao.
Sasa hii ni kasongo mundende au mkongo?
Achana kasongo mundende wala putululu. Hii inaitwa kibandubandu, kwa jina la utani inaitwa goli la jioni, ila usitumie kabla hujafika geto.
Basi poa poa. Sasa hapa nimeshajipanga vya kutosha. Leo litakufa jitu. Kabla hajafika nimeshajiandaa. Yaani kazi ya Ijumaa inaandaliwa Alhamisi. Mwendo wa spako tu.
Ah. Ah. Wa mamtu.
Safi, vipi Bamtu?
Uzuri tu. Mpangilie NDONGA.
Uko wapi?
Ni hapa mguu wa kutoka.
Basi nikukute nyumbani, mimi namalizia kujiandaa na.
Pokea furaha. Pokea basi.
Baridi hapo. Sema nini? Utanibebea na kisungula hapo.
Ah, Bamtu. Kisungula cha nini tena? Pochi nene leo, anaanguka mnyama mkali.
Ah, usinambie mamtu. Kwa leo anaanguka chui uongo.
Kaa kwa kutulia na ujiandae kisaikolojia.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Furaha, mbona unalia? Mama mfanyaje? Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Okay, usijali kipenzi. Basi fanya mpango tuonane mitaa karibu na kwenu hapo ili tujue tunafanyaje.
Kwa ulisema shilingi ngapi? 25,000. Hii 25,000. 15,000 fanya nauli, hiyo 10,000 chakula. Shika na hii. Hiyo ni akiba.
Jamani Ndonga, asante.
Usijali kipenzi. Kwa hiyo utakaa kwa muda gani?
Siku tatu tu mpenzi.
Okay. Utampa pole mama.
Nitamsalimia. Wewe usitaki kwenda kumwona?
Amna bwana. Ngoja nitoe barua kwanza ili niweze kuwa mkwe mtarajiwa. Sasa kwa sasa nikienda utanitambulisha kama nani?
Una lolote, uoga tu.
Hamna. Wasiwasi ndo akili. Twende basi getu tukapate cha mkwezi.
Wewe ujasiri umeutoa wapi? Ulivyokuwa muoga wewe, unavyoogopa macho ya watu. Hata hivyo, leo Simba hapo kambini.
Du. Toka lini?
Leo asubuhi.
Furaha. Ni kitu gani unachonionyesha mbele ya macho yangu? Huyu ni nani?
He? We vipi? Maswali gani hayo? Kwanza wewe ni nani? Mpaka unaniuliza huyu ni nani? Wakala wa sensa wewe? Ah. Samahani. Nilisahau kutambulisha. Huyu ni mpenzi wangu. Anaitwa Kimwage.
Ya, Kelo.
Lakini Furaha, mimi najitoa mambo mangapi kwa sababu yako? Unavyonifanyia sio sawa jamani. Mara kadhaa nakwambia nakupenda, mbona unielewi lakini? Sio sawa bwana. Ah. Sio sawa Furaha, sio sawa.
Wadogo. Mbona watoto sasa hivi mnanongwa sana? Yaani msione watu wana enjoy, watu wanapata raha kwenye maisha yao, mnapenda kuingilia ingilia kati kwenye maisha ya watu.
Alafu wewe bro, siongei na wewe. Naongea na huyu Furaha.
Mamtu, mimi nadhani udogo anijue.
Oya we, oya, mimi mwenyewe ile ile.
We dogo, usinipime uzito. Mimi heavyweight.
Oya, kwa hiyo unaziweza au sio? Kwa hiyo unaziweza au sio? Oya, oya, unachukuliaje?
Oa mamtu, tamuua boya huyo.
Mwache baby.
Watoto mimi nitakuua.
Mwache.
Au nimkojolee?
Hapana.
Oa, nitakukojolea mimi.
Mwache. Mtu mwenyewe goigoi. Alafu Ndonga, wewe mwenyewe tu unashindwa kujitetea. Utaweza kunitetea mimi mtoto mzuri mbele za maadui? Pole.
Pole sana Lava Boy. Try next time. Kama nilivyokuambia, kesho usichelewe kuja.
Swazi. Ndonga.
Vipi? Mbona umwangalie sana yule kijana?
Ni mdogo wangu na sio kawaida yake kunipita kama hivi, sijui hata amepatwa na nini.
Usimwazie sana bwana, labda na stress yake, si unajua tena mambo ya vijana.
Okay, poa, ngoja nikuaishe.
Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa hakika leo imekuwa ni siku ya baraka sana malangoni mwako. Roho Mtakatifu ameniambia ninene na wewe. Ameniambia nikuite katika jina lake lenye uweza wa yote. Nikuite ili usipate kupotea katika ulevi. Ama kwa hakika zinaa, ulevi, hayo yote ni matendo ya shetani na yanapaswa kukemewa katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka nikemee roho mbaya aliye ndani yako, kwa maana neno la Mungu linasema katika kitabu kitakatifu, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa fumba macho ili tuombe.
Wewe! Tulia, tulia kidogo, subiri. Sawa. Hivi mbona wachungaji mnashobo sana maisha ya watu? Hivi ishaitokea hata siku moja mlevi akaja kanisani kwenu akawaambia twendeni tukalewe? Hebu acha shobo, au unataka kuongeza idadi ya waumini ambao wanakuja kutoa sadaka kanisani kwako? Kwangu umefeli, sina hela hiyo kabisa. Si umenielewa? Labda cha kukushauri ujiombee wewe mwenyewe ili uweze kuwa na miujiza. Ukimnyoshea hivi mtu mkono, basi anaanguka mwenyewe, kwa sababu asilimia wengi ya Bongo wanapenda miujiza. Au uwe kama wale wanaotumia mitungi ya gesi kwa kupuliza, utakuwa umenielewa. Sema nyinyi mnazingua hii. Muumini akitaka gari utasikia oh, fumba macho tuombe, naiona gari ya thamani ipo uani kwako. Lakini mchungaji baba paroko akitaka gari, utasikia waumini mchangieni baba paroko aweze kupata gari ya kutembelea ili aweze kuwahi kutupa neno la Mungu. Sema ndio hivyo, msafara wa mambo kenge nao wakosi. Wewe Ndonga, Ndonga, kubabaki subiri.
E Mungu, msamehe kijana huyu, maana hajui alitendalo. Bwana Yesu.
Baba vipi mdogo wetu, mbona juu juu kama moto wa kifua?
Naelekea geto hapo.
Geto. Wewe tuliambiwa unaenda mitikasi. Baada ya saa moja utakuwa umerudi na utaniungia ile dusko nililokuomba. Sasa dakika 20 hazijapita na kuona umerudi. Ah. Hapo mdogo wangu umetisha. Tena umetisha kinyama. Yaani wewe mtu yoyote akikuzingua mtaa huu umeona? Mwambie mimi sombaga nitadili naye. Una baya kabisa. Wewe kitabu chako cha dhambi mimi ndo naenda kukiiba afu nakitia moto. Mungu akupe ili na wewe utupe na sisi tuishi kama wao. Una baya mdogo wangu. Ah. Hapa enda kuongezea buku, nachukua chengine kipya. Wangu leo mitulinga mwendo wa kwenda mbele. Tuloya dogo dogo hana baya.
NDONGA, wewe mwenyewe tu unashindwa kujitetea. Utaweza kunitetea mimi mtoto mzuri mbele za maadui?
Oya, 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 oya. Vipi mdogo wangu? Mbona miselenge mingi? Kwa macho ya nyama tu nikikutazama unaonekana una tatizo. What's wrong with you?
Sina tatizo lolote.
NDONGA NDONGA, mficha malazi kifo muumbua wewe.
Ndio hivyo mume wangu. Ila yote hayo umeyataka wewe. Mimi nilikuwa sipo tayari kabisa kumruhusu huyo aende akapange. Ndio hivyo. Ndio hivyo mume wangu, tujue tu tunalisolve vipi hilo swala basi. Maana lishatokea, haina jinsi. Acha basi bwana. Okay, sawa. Vipi sasa kuhusu na wewe ratiba zako za huko kazini zipoje? Okay. I'm sorry basi mara moja naomba uniruhusu kupokea simu. Kuna mtu ananipigia tena hapa, naona simu zinaingiliana. Hamna, nakuomba mume wangu, ni ya umuhimu. Okay, poa. Bye.
Oh, NDONGA. Nipange mdogo wetu.
Nataka tuongee.
Sema Ochula na kima wake wameonyesha dharau kubwa sana. Laiti kama ningekuwa sina kesi polisi, ningekwambia twende tukawasomee kesi, ila nina kifungo cha nje. Ila sio kesi. Umeiona hii kitu? Ukipiga hii kitu inakuchangamsha akili na inakufanya kuwa na nguvu ya kufanya chochote. Hii kitu inaitwa bao la asubuhi. Na ukitaka kujua thamani ya bao la asubuhi, waulize wanandoa au wapenzi wanaoishi pamoja, watakwambia utamu na thamani ya bao la asubuhi.
Kili kili kili, oh akili, kili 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 kili, akili, kili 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 kili, akili, kili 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 kili. Akili yangu kisizi, niko bongo na nyona nko sauzi. We kisizi, niko bongo na nyona nko sauzi. Akili yangu kisizi, zungusha daleki sina navua shati. We kisizi, zungusha daleki sina navua shati. Akili yangu ina shida, akili yangu ina matatizo, akili yangu jamani, akili yangu ina shida, akili yangu ina matatizo, akili yangu jamani, akili yangu akili yangu nkisizi na waza maiki na mshebilisi. Uwe ibilisi hapo kati naona patashi wana mwingi.
Fla. Ufla. Fla. Ufla. Ufla.
Furaha. Samaki alishindikana kwa ndoano, dawa yake nyavu. Hadi leo najilia pweza gizani bila hata hofu. Furaha. Furaha. Amka. Amka. Furaha. Amka Furaha. We Furaha. Apumui. Mama. Ngoja nipime joto. Wa baridi. Mama. Ngoja nipime mpigo moyo. Nipime mpigo moyo. Ami.
Mwanangu vipi, ulikuwa umelala ni?
Hapana.
Sasa mbona umezingua sasa? Umechukua kimoja, umeacha kimoja wakati ulisema nikunyongea viwili. Mbona hivyo? Nimekunyong'onyesha ni? Basi poa, mimi ngoja nikuache.
Okay. Hajagundua, hajajua. Okay. Okay.
Uliza nini siri?
Umemuua mpenzi wangu. Umemuua mpenzi wangu. Kwa nini umemuua mpenzi wangu? Kwa nini umemuua mpenzi wangu? Sasa basi, naenda kukufanya kama ulichomfanya wewe.
Ili ushinde vita, ni lazima uwe jasiri. Hebu nitazame mimi. Mimi ndo siri ya ujasiri unapoandamwa na hofu. Hebu nijaribu.
Wewe ni nani?
Naitwa Ganja, Kijiti, Kitu, Msuba, Skanka, AK Dawa. Wapo wanaoniita marijuana au ndumu. Vyovyote itakavyokupendeza kuniita, naitika.
Kwa hiyo wewe ni nani haswa?
Mimi ndiye niliye kichwani mwako kwa sasa. Kwa hiyo mimi ni wewe. Haya, twende tukazike.
Una hakika tukimtupa hapa watu hatamuona?
Kwa 100% hili si pori salama, hivyo linaogopwa sana na watu. Vipi, bado una hofu? Kama nilivyokuambia, hili pori halitumiki na watu kutokana na uhatari wake.
Unamaanisha nini unaposema hatari?
Wamepotea watu wengi sana, na kila anaingia kwenye pori hili huwa anakufa.
Eh?
Ndiyo, wanakufa, ila usijali, najua cha kufanya ili tutoke salama. Huu mwili tuugawanyishe vipande 7 na kila kipande tukizike kwake.
Mimi
Ndiyo wewe, maiti na utangatanga. Kwa nini unakimbia?
nakimbizwa?
Nani anakukimbiza?
Si wewe hapo?
Mimi? Hivi mzee wa miaka 90 kama mimi nawezaje kukimbiza kijana mdogo kama wewe?
Wewe mzee wa miaka 90?
Ndiyo, mimi ni mzee wa miaka 90. Hebu nifuate. Hebu watazame hawa. Hawawazi kuhusu kula, hawawazi kuhusu kunywa, hawawazi kuhusu mali wala mapenzi. Wamelala zao tuli, wametulia. Lakini binadamu wengi na maiti inayotangatanga kama wewe, hayo ndiyo yanaowataabisha. Kwa nini usitulie kama hawa?
Mimi nife?
Dada, dada, samahani, maji hayo yanafaa kunywa? Samahani dada, bila shaka maeneo hayo ni mwenyeji. Hivi makazi ya watu yapo wapi?
Toka! Toka!
Eh?
Msaada! Msaada!
Hakuna mtu aliyeingia katika msitu huu na akatoka.
Kwa hiyo hata sisi hatutatoka kwenye msitu huu.
Sina uhakika juu ya hilo. Ila Ukiona mwenzio ananyolewa, za kwako tia maji.
Bado napenda kuishi. Tafadhali dada, naomba nisaidie.
Nitajaribu, maana hata mimi mwenyewe natamani kutoka kwenye huu msitu. Na zaidi ya siku 90 tokea nimeingia kwenye huu msitu.
Miezi mitatu? Kivipi? Mbona unaonekana msichana mtanashati na kama vile umeingia kwenye msitu leo? Alafu imekuwaje msichana mrembo kama wewe umeingia kwenye msitu mkubwa wa kifo?
Nilishawishiwa kama wewe ulivyoshawishiwa kuwa nitapata nguvu na roho ya kujiamini.
Hivi kwa nini binadamu ni wabinafsi sana? Unaiacha nafsi yako iangamizwe.
Ile nafsi yangu kivipi?
Nafsi ni uhai, yaani hile ni roho yako.
Umeyajuaje yote haya?
Mimi ndio Mungu.
He? Mungu. Yaani wewe ni Mungu?
Ndio, mimi ni Mungu.
Mungu gani wewe? Una mikono miwili, miguu miwili kama mimi.
Kwani si nimewaumba kwa mfano wangu? Binadamu ni kiumbe dhaifu sana.
Nahisi kiu na njaa pia. Tafadhali naomba nisaidie.
Je, umesadiki mimi ndiye? Najua yakini yako, ila mimi si Mungu. Mimi ni kiumbe ambaye nimelaaniwa na Mungu, lakini akanipa kila nilichomuomba.
Yaani nimebarikiwa kuliko binadamu wote duniani.
Wewe ni shetani eh? Umelaaniwa wewe.
Nilimuomba Mungu anipe maisha marefu mpaka pale dunia itakapoteketea. Nikamwomba Mungu anipe nguvu ya ushawishi, akanipa. Sasa mimi na wewe binadamu unayehangaika na dunia, nani aliyelaaniwa? Aya sasa, binti yangu, kaokoe nafsi yako. Akichinjwa yule na wewe umekufa, na ukifa huku utakuwa umekufa upande wangu, upande wangu wa kushoto. Mimi sina nilichomwahidi binadamu baada ya kifo, ila Mungu pekee yeye ndiyo mwenye kuua. Aya, kaiokoe nafsi yako.
Hivi mbona ndugu zake wanakawia?
Wanakuja.
Ila mibangi hiyo. Watu wengine hawajionea hata huruma.
Jamani, mdogo wangu. Kimekuta nini?
Mungu wangu.
Jamani, kimekuta nini mdogo wangu? Jamani.
Tulia wewe uvalishwe basi. Nipisheni hapo. Kuja na dawa yake. Dada.
Mdogo wangu kimekukuta nini jamani eh? Nakwambiaga kila siku masuala ya bangi hizi. Twende nyumbani.
Naomba comment hapo chini. Asante kwa kututazama. Usisahau kusubscribe Korosho TV.